Ndiyo maana hata kama mzazi wako atakuwa ni mchawi, hata kama mzazi wako atakuwa ni mlevi, hata kama mzazi wako atakuwa ni malaya, lakini ikiwa alikuzaa, Mungu alimwamini pamoja na kwamba ni mlevi, Mungu alimwamini pamoja na kwamba ni malaya, Mungu alimwamini pamoja na kwamba ni mchawi, ili akuzae, ana neema ndani yake ambayo Mungu aliweka pamoja na uchawi alionao, pamoja na umalaya wake, pamoja na roho mbaya yake, pamoja na tabia zake mbaya, bado Mungu alimwamini akaweka ndani yake kitu fulani ambacho kitakuwa baraka kwako. Ndiyo maana hutakiwi kumdharau baba yako kwa sababu ya uchawi alionao. Pamoja na uchawi alionao kuna baraka alizonazo kwako.
Yes.
Wakati nafundisha ikafika wakati tunaanza deliverance. Mimi sifanyagi ibada za kuchoka, lazima tu.
Amina.
Wakati tulipoanza kufanya deliverance, nikaanza kumwombea mdada mmoja. Yule mdada akasema, sasa mimi mama yake nipo kijijini ndo namtesa.
Amina.
Pamoja na kwamba ni mama yake aliyoko kijijini ndo anamtesa. Baada ya mimi kumuondoa mama yake ndani yake, nikamuuliza mama yako uko wapi? Yuko kijijini. Nikamwambia umpende na muheshimu sana.
Amina.
Sasa utaniuliza awezaje kumpenda na amheshimu na wakati mama yake ndo sababu yake? Pamoja na uchawi alionao, lakini kuna neema ya Mungu ambayo iko ndani ya yule mama. Haleluya. Pamoja na uchawi alionao ni sawa, is a witch ni sawa, lakini pamoja na kwamba ni mchawi, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekiamini ndani yake. Na hichi kitu ambacho Mungu amekiamini ndani yake ndio kitu ambacho unatakiwa kudili nacho sana, penzi na neema iliyoko ndani yake. Na achana na hivi vitu vingine kwanza, tafuta neema, tafuta baraka ambayo Mungu aliweka ndani ya yule mtu. Mwambie Mungu, Baba, uliniumba kwa ili uliniweka duniani, lakini hukuniweka hivi, uliniamini, ulimwamini huyu mama, ulimwamini huyu baba, ndio maana umeniweka kwake. Sasa naomba unipe neema, unijalie ili niweze kupata kile ambacho uliweka ndani yake kwa ajili yangu.
Yes.